Simba no, Simba na Namungo game 1-1. Simba na KMC 2-2. Simba na Azam 1-1. Kwa wale ambao sisi tunawaonea, Namungo amepigwa na Yanga, KMC amepigwa chuma 5 na Yanga, Azam amepigwa chuma 5 na Yanga, Simba amepigwa chuma 5 na Yanga. Timu ambayo tunazozionea wao wanatoa sare. Sasa hizo ndo sifa,
Nachokupendea mwalimu, unaenda na data.
ndo takwimu. Yani unabishana, nataka kubishana kwa takwimu. Sasa hizo ndo sifa za kuwa bingwa. Yaani bingwa unakutana na timu ambazo mwenzako zinamsumbua, wewe unapata matokeo.
Hebu turudie hapo. KMC walikula 5 wao.
KMC amekula 5, Simba amekula chuma 5, Azam amepigwa chuma 3 na Mungu amepigwa chuma 1. Kwa timu hao wote wametokana saa. Kwa leo ukimwona Simba na Namungo manake baba mmoja mama mmoja. Simba na KMC manake mama mmoja baba mmoja. Simba na Azam manake pipa na mfuniko. Sasa hiyo ndo kubwa.
Kwamba level moja hizo timu.
Level moja, soma tu sare. Tafsiri yake ni nini sasa ndugu yangu Peter? Tunaenda kuwa mabingwa. Kuwa mabingwa manake ndo tabia zake kama hizo. Timu ambazo tunasema title contenders. Wao wanapoteza pointi, sisi tunaongeza nini point. Leo una point 32 Azam. Si ndio hivyo? Simba pointi ngapi? 30. Si ndio? Kwa tafsiri yake manake tunatengeneza gap kubwa zaidi kuliko timu yote. Na jana tuwaambia, sisi tunahitaji sare leo. Na tunahitaji sare tu. Hatutaki mmoja mfungwe na afungwe. Hatutaki sare maana yake tutengeneze gap. Kwa maana no.
Kwamba mlikuwa mnawaogopa wangewafikia kiurahisi.
Sio sacrifice kwa sababu nilikwambia kama unakumbuka hata nilikuwa ofisini kwako. Gap ya msimu huu, vita ya nafasi ya pili ni ngumu kuliko nafasi yoyote. Kwa sababu bingwa anajulikana. Yaani bingwa haina mjadala. Bingwa ni Yanga Afrika. Lakini nafasi ya pili na nafasi ya tatu ni lazima wauane. Ndio hiyo ambayo umeona Simba amekimbiza kifo, ametoka Dar es Salaam, sio ameenda Kigoma, ameenda Tabora, mpaka ameenda kufia wapi? Mwanza.
Kwa alikuwa anajichelewesha.
Anajichelewesha mwenyewe. Hii mechi angecheza mwanzoni mwaka jana, angeshakuja mimi na Azam tumetoka sare, angejipanga kwa mechi zile. Sasa ametoka sare sasa hivi. Najenga picha kuanzia Mwanza mpaka Dar es Salaam. Na bahati mbaya mdogo wangu Peter, refa dakika 95 kaweka mpaka dakika 97.
Sasa kulikuwa kuna delay hapo katikati.
So kwa delay ile Rose Muhando, ile Rose Muhando. Na Azam wangekuwa wako serious Azam ndani ya dakika 90 kwa piga chuma hizi. Mechi kubwa kama hizi ndio zina expose udhaifu wa Simba. Unaelewa? Hiyo onekane mbovu, unakutana na mechi na Yanga unapiga chuma 5, unakutana na Azam unaomba mpira uishe mpaka refa akusaidie. Ndio udhaifu ambao unaona tukisema timu Simba timu dhaifu tunamaanisha kwa maana kwa hivyo wakikutana timu ndogo ndogo hizo, yani kwa mfano unakutana tena Tabora, mlezi wa Tabora Lage. Lage huyo ndo katika wajumbe 20 wa Simba. Unaona sijui? Unakuta ni mbuzi wa Bwana Eli, Bwana Eli. Ndio tafsiri yake. Lakini unakutana na timu kama Azam, matajiri, wana uwanja wao, wana ofisi wao. Sasa Simba hawana ofisi, hawana uwanja, utamfunga Azam wewe?
Kwa hiyo mwalimu, ina maana leo matokeo ya leo ni kwamba si kutokana na ubora wa Simba bali ni uzembe wa Azam.
Nakwambia hivi, Azam ni wazembe kweli kweli. Hii mechi ilikuwa namfunga. Yaani ndani ya dakika 90 Simba kwa pigwa chuma 4, chuma 5. Wale watoto wamedelay mpaka wameenda sare. Lakini nataka nikwambie sasa hii ndo adhabu. Tunaenda kumaliza mechi ya mwisho na Prison. Prison kitendo alichokifanya ni sawa.
Mechi ya mwisho kivipi mwalimu?
Si, ndani ya raundi ya msimu mechi 15, si ndio ya mwisho? Nakwambia Prison au wajela jela wamefanya ni sasa kuchukua kinyesi wakapeleka Ikulu.
Kivipi?
Wameatimba yani.
Sio na posti wanasema sijui na nini, sio? Yaani amechukua kinyesi amepeleka Ikulu. Ndio atatujua sisi ni nani ya wananchi. Yaani pale Mbeya. Sisi yani sisi Prison tutumwe Mbeya sisi.
Daga.
Watujua sisi tunalomba zaidi ya shetani, yani tunamchinja pale pale.
Kwa hiyo yawezekana mwalimu, yawezekana gap la point likaenda kuwa 10 rasmi.
Rasmi inaenda kwa 10 na leo amekuja sasa top scorer. Haujamuona?
Nani?
Aziz Ki Messi, haujamuona?
Nimemuona.
Si ndio? Sasa ile ndio kuweka rasmi. Anaenda kutia chuma zake.
Kwani anaenda Mbeya?
Swala kuuliza alipo.
He? Oh.
Yaani wewe unauliza tofauti ya timu inayoongozwa na mwenyekiti na rais. Mwenyekiti nyumba 10, rais nchi nzima. Sasa unauliza nini? Jamani, sio uchanganyifu.
Tabulele!
La!
Tabulele!
La!
Tabulele!
La! Na ofisi daima Yanga Afrika mbele daima mbele mbele.
Yanga Afrika mbele daima mbele mbele. Yanga Afrika mbele daima mbele mbele.
Yanga Afrika mbele daima mbele mbele.
Tabulele! Kisema tabulele 5. Tabulele!